Ya Nyamira inatarajiwa kusikiza kesi iliyowasilishwa na wakulima wa kiwanda cha majani chai cha Kebirigo ama Kebirigo kilicho kwenye wadi ya Bonyamatuta, eneo bunge la Mugirango ya Magharibi tarehe 31 mwezi wa Julai. Wakulima hao walikuwa wamekata rufaa wakitaka mahakama kuagiza bodi ya usimamizi wa kiwanda hicho kufanya mkutano spesheli ili kujadili masuala muhimu ikiwemo tuhuma za ufisadi. Akitoa agizo hili mahakamani Nyamira, Jaji Winfrida Okwani aliwaonya wakulima dhidi ya kuzungumzia suala hilo haswa kwenye mitandao ya kijamii.
Wakulima waliitisha mkutano, special general meeting, ndio waweze kuongelea mambo ya majani chai yao. So directors wakakataa, sababu wao ndio kuna authority ya kuita hiyo mkutano. So vile walikataa, ndio farmers waweka kesi kotini. So kenye wanaomba kotini, koti iwape ruhusa wapate kupata hiyo mkutano ya special general meeting ndio waweze kuongelea mambo yao ya majani chai. Yes, tumeambia tusikuwe tunaongelea mambo ya hii shida yenye tuko nayo. But niwaambie sisi hatuna vita na mtu na kazi yetu tutafanya. Hakuna mahali watu watatuibia pesa yetu na tusiongee. Niseme jambo la kwanza, mimi mambo yenye naongea na huko nje si mambo ya kesi yenye iko kotini. Tunaongelea wezi wenye pia wakulima, na hiyo hatutaacha kuongelea hiyo. Nitaongea hapa duniani na hata nitakapoenda mbinguni bado nitaiongelea. Na niambie wakulima wetu wote, hakuna kuogopa, hakuna kutishiwa. Tuko nyumbani na ni haki yetu tunadai, na tutasimama mpaka siku ya mwisho ile wakulima wapate haki yao.
Parties are advised to observe the sub judice rule. Nita, give me a mention date. Mr. Mirieri, if you need to pursue this matter of sub judice further, you may need to file a formal application and avail to the court the evidence of the matter being discussed elsewhere in other forums for this court's necessary action.
Kwingineko, kulingana